Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumetembelea barabara mbili ambazo zinajengwa na TARURA. Moja ni ile ya Mabatini ambayo huko nyuma ilikuwa na changamoto, ilijengwa na kampuni ya Delmont, na kama mnavyojua aliyekuwa mkuu wa wilaya na sasa ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda aliipitia ile barabara pamoja na barabara nyingine ikiwepo hiyo barabara nyingine kama 3-4 ambazo zilikuwa na changamoto na kufanya maamuzi ambayo yalitoa adhabu kwa wale wakandarasi waliokuwa wakijenga. Lakini sasa baada ya kufanya mapitio ya kitaalamu, kuna mambo ambayo yalibainika kwa jumla. Sasa moja ya maamuzi yaliyofanyika ni kwamba yule mkandarasi aliyekuwa anatengeneza ile barabara arudi mwenyewe kwa fedha zake atengeneze, na kile ambacho kilikuwa kimebakia kulipwa na serikali atalipwa baada ya kuonyesha kwamba ile hatua za awali ambazo alikuwa anatakiwa kuzijenga yeye amezifanya. Yule bwana yuko site na umeona pale, mwaka kesho mwezi wa pili atatukabidhi barabara. Lakini kwa spidi ile inayoendelea pale nimeambiwa mpaka mwezi wa 12 wa kwanza mwanzoni anaweza akawa ameshamaliza ile kazi. Kwenye barabara hii ya pili ya Masjid Quba nayo inajengwa kuanzia Sinza Mori kuzunguka Mori mpaka Mapambano. Hii barabara ni kama ring road. Ni barabara ambayo inazunguka kutoa huduma kwa wananchi wa pembezoni huku kama mlivyoona. Changamoto ni kwamba wananchi waliokuwa wameingilia barabara walikuwa wana resist kubomoa. Tunawashukuru baadhi yao walikubali, wachache walikuwa wana resist. Lakini baada ya majadiliano na makubaliano ya kitaalamu, sasa tumekubaliana kwamba ni lazima wale watoke, na wengi umeona wameshavunja. Bado kama watu wawili watatu ambao naamini leo na kesho watamalizia ili kupisha ujengaji wa hiyo barabara. Nasema hivyo kwa sababu unajua barabara haitoi huduma kwa mtu mmoja, inatoa huduma kwa watu wengi. Sasa mtu mmoja anapozuia maendeleo ya watu wengi, huyu mtu anakuwa sio mtu mwema. Kwa hiyo tunachofanya, tumefanya mazungumzo nao na tumewaambia kwamba ni muhimu wao warudi nyuma kwa sababu wao ndio waliingilia barabara.